Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu? Na madamu wasijaribu kupatiana information yote.
Lazima kuna kitu.
Wakiona mtu yote anataka kumuulizia, tutajua tu kweli.
Hata wasione tukirekodi sababu nataka hiyo mlango huyo nani asiangalie vitu zenyu wao wakirekodi vitu zao juu sitaki wajue kitu yoyote. Juu venye nimeongea na wao, mwanaume anaongea kidogo lakini mwanamke ndiye hajaniongelesha. Yeye ameniambia tu siupini hiyo nini, sijui uangalie nini nini, nikasema okay. So wacha tuone namna gani tutafanya.
Nilikwambia pale bila yeye mwenyewe.
Wacha kuongea mambo mengi, kitu yenye si tunajua kama kweli uko sure ni hapa.
Huyu mama mwenyewe asipoku lazima upiniwe location ndio uingie pale.
Usikuwe umetudanganya. Wewe uko sure ni hapa? Lakini ni hapa.
Ndio wakubali uende kwa Liz. Lazima Liz mwenyewe akupin location na unawaonesha umepiniwa location ya hapa ndani na Liz. Juu hiyo pinning lazima ingie kwa simu yako. Kwa Liz kwenyewe labda hata ukiingia ndani ndio ngumu kuingia.
Sasa afande, dawa tu ni hiyo venye nimesema, kwa sababu unajua amenitajia Liz, nimewapatia hata namba hiyo yenye ni yao, lakini bado hawaja nini.
Yes, sir.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Na ujue kwa hii kajeti yetu haina mwanamke. Si unaelewa hiyo?
Oh, by the way. Ama wacha nione.
Wote wenye wako ni wanaume.
Angalia 011
Ati 0
11, alafu mzee yake anakuanga ni jamaa mnono hivi, mfupi. Naona jamaa anakaa mnono amejaza hivi.
sana hiyo sasa hiyo 011 haiko. Labda kama wameweka namba ya mzee. Unajua mostly tunakuwa na namba ya mzee. Mostly tunakuwa na namba ya mzee.
Kwa hivyo sasa unasema watu wote wenye wanaishi huku ndani hakuna mama mwenye anajikalia kama yeye ndio mwenye sasa, yani wanakuwa wako na
Unajua wamama ni wengi, ni wengi. Lakini sasa unaona unless kama unajua exact jina na awe sasa ni yeye tu ndiye ako hapo. Hiyo ni rahisi. Lakini sasa kama anaishi na mzee, sasa hapo na ngumu sasa jina ya mzee ndio unajua.
Juu nadhani anaitwa Liz Njeri, ya Liz Njeri. Elizabeth Njeri.
Elizabeth.
Hivi kweli ulikuwa unasema ukweli wa mama. Sasa kubadilika.
Mimi nilikwambia tu itafika tu masaa ianze kumtukana. Elizabeth nani?
Elizabeth Njeri. Kuna jina kama hiyo?
Njeri nani? Hiyo ingine.
Jina hiyo tu ndio mimi najua mbili.
Ni mkabila gani?
Mkikuyu.
Juu Elizabeth yenye uko hapa ni Elizabeth Wanjiku.
Wanjiku. Huyo ni Njeri. Ni kama sijakosea ni Njeri.
Ndio nasema hii ni Wanjiku. Sasa Njeri haiko.
Alisema anaishi Serengeti.
Sasa kuishi ni sisi tumefuatilia kulingana na venye iko, lakini sasa unajua hiyo kujua exactly wapi ndio nilikuwa nataka kufuatilia kujua ni nani.
Na hiyo ukimpigia yeye achukui.
Achukui simu sasa.
Si nini direction nini?
Na unachukua nini? Chukua nini upini yeye uone ako wapi.
Ndio hiyo sasa.
Si uende kwa location utafuta ako wapi.
Unaona location? Alafu vile umempigia italocate.
Aha.
Itakwambia.
Hata kama amezima simu, simu itasema mahali yako.
Ah, ndio hiyo. Ndio hivyo kabisa.
Huyu jamaa amekuja kama amebebwa kwa gari yake. Huyu driver anakaa kama anaitwa Hizi hii kitu haitumii nini? Nipe kitu niingie FB. Si tunatumia nini? Haitukuli bundles za.
Hello. Mwakomara naye? Oh. Okay. Sawa, urambola kurabo basi. Sawa, urangu birombole. Sawa. Sawa sawa. Sawa, si wacha tuonane.
Sawa sawa.
Wacha tuone venye tutafanya.
Sawa.
Sasa nimejaribu kuongea na hawa, wanasema anaitwa Elizabeth sijui nani hao. Kuna ile jina wako nayo inatofautiana. Venye nimeona hapo kuna uongo fulani. So itabidi tumerudi usiku. Hapo itabidi turudi usiku sababu venye nimeona akiongea wananiambia Elizabeth sijui Ndungu.
Tujipange usiku na backup.
Wameniambia Elizabeth sijui something na nimesahau, lakini kuna jina ameniambia hao yenye wanajua.
Na wanakaa kama wako armed.
Hawa ni soldiers wa kawaida wa kwa gate, lakini sasa hata ni wa kampuni. Lakini sasa venye nimeongea na wao wananiambia kuna ile jina wako nayo ya Elizabeth, lakini sasa hii ya pili ndio inatofautiana kidogo.
Ama hata hao pia wametumika katika hizo kuhongwa ama nini.
Sijui venye kuko.
Wameambiwa na madamu wasijaribu kupatiana information yote.
Lazima kuna kitu.
Wakiona mtu yote anataka kumuulizia, tutajua tu kweli.
Hata wasione tukirekodi sababu nataka hiyo mlango huyo nani asiangalie vitu zenyu wao wakirekodi vitu zao juu sitaki wajue kitu yoyote. Juu venye nimeongea na wao, mwanaume anaongea kidogo lakini mwanamke ndiye hajaniongelesha. Yeye ameniambia tu supini hiyo nini sijui uangalie nini nini, nikasema okay. So wacha tuone namna gani tutafanya.
Nilikwambia pale bila ye mwenyewe.
Wacha kuongea mambo mengi, kitu yenye si tunajua kama kweli uko sure ni hapa.
Huyu mama mwenyewe asipoku lazima upiniwe location ndio uingie pale.
Usikuwa umetudanganya. Wewe uko sure ni hapa? Lakini ni hapa.
Ndio wakubali uende kwa Liz. Lazima Liz mwenyewe akupin location na unawaonesha umepiniwa location ya hapa ndani na Liz. Juu hiyo pinning lazima ingie kwa simu yako. Kwa Liz kwenyewe labda hata ukiingia ndani ndio ngumu kuingia.
Sasa afande, dawa tu ni hiyo venye nimesema.
Sasa
Kwa sababu unajua amenitajia Liz, nimewapatia hata namba hiyo yenye ni yao, lakini bado hawaja nini.
tujipange tukuje usiku saa na backup eh?
Hiyo na hiyo naona itakuwa kitu ya maana. Sababu venye anaongea, unajua anaweza kuwa mjanja. Liz wameniambia yes, kuna Liz wanaona, lakini sasa wameniambia hiyo Liz, hiyo jina ya pili kwa nini sijasikia? Hiyo jina ya pili mbona imenichanganya? Kuna jina ametaja ya pili lenye si Liz. Mimi waambia hiyo jina ya pili. Although sasa sikuwa nawaambia hiyo ya pili ukweli, nilikuwa tu bado nawadanganya, lakini sasa nilikuwa nataka wanihakikishie kama kuna Liz. We George, mimi nataka uniambie ukweli.
Yes.
Sijui kwa nini naona kuna venye unanidanganya.
Afisa, mbona nikudanganya sasa? Mbona nikudanganya? Unajua unataka tu nitoke niende kwa Liz niwafunguishe gate na sasa hiyo ni risking sasa kwa nini yangu.
Ile kitu iko George, mimi najua sitashinda kufanya mchezo na wewe. Wewe unataka unapelekwa mbio
Sasa ukisema unanipeleka mbio sasa na si nimeenda mbio yote hata nimekufikisha hapa.
juu hakuna venye tutashinda hapa tunafanya vitu zenye hakuna, unaona?
Nimekufikisha hapa.
Wewe usikuje kunifanya mchezo halafu unanidanganya.
Ah, siwezi kudanganya. Si hata unaambiwa pale kuna Liz lakini unajua pale information kutoka ni ngumu.
Juu mimi afande nimeambiwa kuna Liz, lakini jina tu ndio zimetofautiana kidogo.
George, Ama unatuzungusha tu?
Yes. Kweli inaweza kawazungusha.
Ama umeenda umebadilika, umekuwa kama kina Kachura.
Hapana, hata siku usione hivyo, usione hivyo.
Lazima tuzungushe.
Unajua sasa huko tulikuwa huko kuendea bunduki huko Machakos. Nilikuwa nadhani huyo kijana anaiacha kama ameizika hapo juu tulikuwa tumeongea hivyo.
George,
Inazikwa hapo niende. Huh? Yes.
najua nitakasirika.
Nakuelewa nakuelewa. Unajua hii mambo sasa vile inaenda sasa inakuwa tough.
George, acha kusema hii maneno imekuwa tough.
Sasa
Kitu ya kwanza umetuzungusha, unatuambia unaogopa, sijui unatuambia sijui ati utakufa.
hii kazi naelewa, lakini kazi yenyewe naielewa, lakini sasa si unaona hii mambo kukufa hapa mtu atakufa.
George, mbona unataka kunikasirisha?
Huyu mama tukicheza cheza na yeye hapa tutakufa.
Sasa ukisema mtu atakufa unaambia nani atakufa? Ni sisi ndio unatutisha?
Nani anakufa? Wewe ama sisi?
Sasa unaona mimi nitakufia huko ndani.
Unatutishia sisi? Sisi ndio unajaribu kutishia ama?
Nitakufia huko ndani hata kama ni mimi. Ama hata ujui ama tutaingia hivi tena upigwe risasi. Nimeona kama mnaonelea labda tukuje jioni backup ama kesho. At least na msinilete hapa tafadhali. Tafadhali tafadhali hapa msijaribu kunileta.
Kwa hivyo unataka kujificha ndio wajue wewe hauko kwa hii maneno, wewe ijulikane wewe haujafanya setup, si ndio?
Sasa hii sasa nitakufia huko hata kabla nitoe nini mambo yote.
Bado unastuka na bado unastuka ama unataka madamu ya huyu bosi wako asijue?
Mambo niko nayo lakini sasa naweza kakufa tu nikiwaonesha ni hapa ni hapa, nikufia hapa katikati. Na kweli siwezi penda kukufia hapo.
George,
Sasa hii huyu ameinvestigate ule unaona huyo mama vile anakatakataa kuongea. Unajuaje ama ndo anapiga simu huko?
Huyo ni mama nimeongea naye ama ni mwanaume?
Umeuliza ule.
Nimeongea na mama ama mimi nimeongea na mwanaume yule ako pale?
Sasa kama kuna mwenye akuongeleshi ndo anakuanga anakula ule mama labda. Anaambiwa akikuja koroga Kiswahili hivi. Sasa huwezi jua. Na moment ataniona juu nimeingia hiyo gate, ndio atanipatiana huko ndani.
George, sikuamini. Sijui kwa nini sikuamini George.
Nakwambia yale ni ya ukweli tu.
George, mimi sikuamini hata kidogo.
Nang'eng'ana kabisa. Hata nasikia tu nimehofia kurisk kukuleta hapa. Hapa niko exposed mbaya sana. Labda hata hiyo dakika unaelezewa Liz, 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 ndio hiyo gari yake
Afande,
Yes sir.
ishachomoka tu ukiwa hapo.
ile kitu iko songa, tutakuja usiku.
Yes sir.
At least nyingine.
Sioni njia ingine kwa sababu
Lakini wewe George, wewe niko tu na hasira na wewe.
Chunguza, angalia usalama. Mimi naangalia hali ya maisha. Naangalia hali ya maisha tafadhali.
Wewe George unafaa tupigwe sana wewe. Wewe ni mhalifu sana wewe.
Haya mambo yamenigeukia hivi hivi tu. Huwezi jua ama ni uchawi.
Na bado hujakugeukia. Unatupeleka tu hivi hivi. Hata pengine saa hii boma ametuleta hata hapa, madamu alitoka mapema hapa.
wacha turudishe huyo station, turudishe huyo station, turudishe station,
Hata pengine aishi huku. Huyu mtu amekuwa guide mbaya sana.
turudishe station, tutarudi tuone namna gani. Unajua George, wewe hujai kutuambia kitu inaeleweka. Sijui ni kwa nini.
Yaani hamunielewi. Na at least si hata mgurumishe hii gari mniondoe kwa hii gate. Hata ule kijana huko nyuma huwezi jua ama ndo anachunguza ama ni vipi hapa.
So,
Lazima huku kunakuwa na watu wako patrol.
Yes sir. Hii sasa.
Tafadhali jaribuni, jaribu tuondoke hapa. Hata heri ukuje na sasa na backup sasa vizuri. Juu sasa nahofia kukaa hapa, mi sura yangu kuuzika hapa ni hivyo. Ni wakinipatiana na kofia hata naweza kukuja ukuje kuinvestigate kitu upate si huko.
wewe George, venye tulivunja hiyo mayai, naona
Na maabusu wanaingia wanatoka.
kama George hayuko sawa. Kabisa mimi naona huyu George ni kama hayuko sawa.
Huyu
Tangu mayai ivunjike huyu George, sioni kama ako sawa.
ndio vitu anaongea vitu mingi nashindwa kujua anaongea nini. Ile kuongea anaongea ndio mimi nakosa kujua anaongelea nini sasa. Juu hapa mahali venye huyu ameongea,
Unaona, sina kwambia huyu kijana, unaona vile anachungulia hapa ndani. Lazima waangalie angalie watu nani? Si ujaribu usonga songe mbele.
hebu songa tuende na hiyo gari. Hebu tuende.
Unaona hata huyu kijana, hebu angalia huyu kijana.
Afande, hebu tuende.
Hawezi taka kuenda, anasimama simama tu area.
Afande songa.
Pandisha juu.
Yako.
Twende. Hapa tarudi usiku. Pandisha hiyo kioo kabisa wasituangalie juu sasa. Wasije wakamwambia tulikuja na watu wa media, twende kuenda. Teremsha hiyo nini yako chini wewe, mtu wa kamera. Sasa hapo afande, itabidi tujipange kwa sababu venye mimi nimeona hapo lazima kuna kitu, kwa sababu naona nimeuliza jina Elizabeth na imepatikana, lakini jina ya pili ndio zinatofautiana.
Yes sir. Yeah.
So nikiangalia vizuri inaonekana hapo hiyo madamu ako hapo. Unajua ni mjanja anaweza andika pale jina ingine na hii ingine tunajua ni ingine.
Ama wewe George, kuna jina ingine unajua madam anatumia?
Jina ni hiyo hiyo. Hata uende mtaani, vijana, wamama au wenye wanaleta watoto wote ni Liz tu. Mi hiyo ndo nimejua Liz. Kama mmeinvestigate mmejua kuna Liz huyo jina hii sijajua bado.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show